Bali na karibu tena katika kipindi hiki cha Afya Imara kwa Ujenzi wa Taifa. Jina langu naitwa Emmanuel, ni mshauri na mtabibu wa changamoto mbalimbali za kiafya. Leo nitaongelea uvimbe ambao umekuwa ukiwapata wanawake katika via vya uzazi ambao kitaalamu tunaita fibroids, na umekuwa ukiwasumbua watu wengi sana, na mara nyingi wamezoea kupata tiba ya mfumo wa upasuaji, yani mpaka afanyiwe upasuaji ndipo ambapo uvimbe huo unaisha. Kwa hiyo sasa, kama we mwanamke umeenda hospitali na ukafanyiwa upasuaji kwa kuondoa hiyo fibroids, yani uvimbe kwenye kizazi, usiwe na uhakika kwamba moja kwa moja hilo tatizo halitarudi tena. Tatizo itakuwa na asilimia kubwa ya kurudi kwa sababu utakuwa haujapata tiba, badala yake umeondoa uvimbe. Uvimbe hutokea katika misuli laini ya mwanamke na vile vile husababisha vijivimbe vidogo vidogo ambavyo huvimba katika mirija ya uzazi wa mwanamke ambao ni fallopian, lakini wakati mwingine huweza kuvimba katika nyumba ya uzazi ambako ni katika ovary. Sasa ni nini kifanyike baada ya wewe kuwa na hili tatizo la uvimbe? Tuna dawa nyingi ambazo nitaweza kuzieleza hapa ambazo zinaenda kusaidia moja kwa moja kutibu uvimbe bila upasuaji, kuweza kuwa na suluhisho la kudumu juu ya changamoto hii ya vijivimbe katika via vya uzazi wa mwanamke. Uvimbe huu hupelekea kubadilika kwa umbo la kizazi na mara nyingi huwapata wanawake wanapokuwa katika vipindi vyao vya hedhi. Lakini wakati mwingine hali hii huwapata wanawake wanapokuwa katika hali zao za ujauzito na hivyo kupelekea kujifungua kwa shida hadi kufanyiwa upasuaji. Tatizo hili huweza kuongezeka ukubwa wa kipindi cha ujauzito, na hii ni kutokana na kuongezeka kwa homoni ya estrojeni kwa mwanamke mjamzito. Dalili za uvimbe katika kizazi kwa mwanamke. Mara nyingi dalili huambatana na hizi nitakazozieleza. Mwanamke kupata hedhi ya mwendelezo, yani kupatwa na hali ya hormone imbalance, hedhi kuvurugika kabisa. Anaweza kupata hedhi zaidi ya siku 7, mwezi, siku 20 au miezi kadhaa anatokwa na damu. Lakini vile vile kupata hedhi nzito yenye mabonge mabonge ya damu. Vile vile kupata maumivu ya nyonga. Wakati mwingine kujihisi ameshiba wakati wote, yani kila unapokula au uwe umekula au jala unajihisi kushiba wakati wote. Kupata maumivu wakati wa tendo la ndoa, lakini vile vile kupata choo kigumu au kutopata choo kabisa. Unaweza kuhisi hali ya ujauzito wakati sio mjamzito, na hata ukipima hamna dalili zozote, lakini hali zote za kuhisi kichefuchefu, kutapika utakuwa ukizihisi, lakini hauna ujauzito. Kupata maumivu chini ya mgongo na kwenye miguu, lakini vile vile kupata madhara mbalimbali katika via vya uzazi ikiwa ni pamoja na ugumba na mimba kuharibika. Sasa leo ninaenda kuelezea dawa ambayo itaenda kukusaidia moja kwa moja kuondoa uvimbe katika kizazi bila upasuaji. Tuna dawa ambazo tumekuandalia ni food supplement ambazo zimewasaidia wanawake zaidi ya 700 ambao nimewahudumia na kesi zao zipo katika meza yangu. Na wewe ambao unaangalia video hii pia unaweza kuwa miongoni mwa wanawake ambao wanasumbuliwa na tatizo hili la fibroid, yani uvimbe katika kizazi, na unahitaji kupata suluhisho. Njoo upate dawa ambazo zitaondoa uvimbe katika kizazi bila upasuaji kwa gharama ndogo na nafuu zaidi. Ofisi yangu inapatikana hapa Mwenge Complex karibu na kituo cha ITV. Kwa watu wa mikoani tunafanya delivery, tutakuagizia dawa zitaweza kukufikia na utaanza matibabu mara moja. Kama hujasubscribe channel hii, subscribe uwe wa kwanza au uwe mwanafamilia katika channel hii ya Dr. Emmanuel TZ, na utapata nakala mbalimbali za afya uzazi na afya mbalimbali za binadamu. Karibu sana na bye bye.